Kuna hii hapa klipu ambayo inatembea huko X na mara hii imemfikia Ntobi, si ndio? So kupitia ukurasa wake wa X Ntobi ameaddress na ameweka hii klipu, nitakuwekea hapa uone vile ambavyo jamaa huyu dereva bodaboda analazimishwa kupanda kwenye Noah hii mpaka ilifika wakati jamaa akachomoa bastola, si ndio? Kuna watu ambao wako kwenye gari lingine wanarekodi hii clip wakiwa wanazungumza. Nitakuwekea hii clip uone kitu ambacho kimeandikwa hapo, si ndio? So alikuwa anamlazimisha dereva bodaboda huyo aachie hiyo bodaboda ili wamchukue, si ndio bwana? So Ntobi ameandika utekaji, utekaji, utekaji. Hapa ni Kibaha. Jana kijana mwenye boda ambaye jina lake halijafahamika imeonekana akitekwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni polisi, akawatagi polisi wenyewe hapo Tanzania Police Force, wakiwa na pingu na bastola, akimteka kwa kutumia Noah nyeusi kama ambavyo inaonekana pale, Noah nyeusi. So amemuita hapa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na kuandika, je, Mheshimiwa Rais, akamtagi hapo, bado una dhana ya utekaji ni vijidrama. Okay, akaweka hashtag zuia utekaji, si ndio bwana? So ndo kama hivyo, jamaa analazimishwa hapo, anatekwa, lakini watu wanapita, kuna watu ambao wanapita na hawafanyi chochote, umeelewa vizuri, mpaka mara ya mwisho kuna mtu alikuja akapita hapo na walifanikiwa kumchukua wakamweka kwenye hiyo Noah yao, lakini haijaonekana kama ameondoka nao, haijaonyesha kama Noah bado iliondoka, lakini clip ilikatia hapo, umeelewa vizuri. So huyu anasema Watanzania wajinga sana isee, Watanzania ni wanyama sana, yani mtu anapambana zaidi ya dakika 10 pekee, watu wanapita tu kama hawaoni kitu, so sad. Okay, unasema mojawapo ya watu wapuuzi ni huyu aliyekuwa anarekodi hii clip, yani mwenzenu anaonewa kiasi hicho, wewe unapiga domo tu na kuzuia wapishe ili uendelee kufanya kitu ambacho hakina msaada. Sasa amerekodi video mwenzao ameenda, hii clip ina faida gani? Chifu Ntobi wamezingua. Ntobi akaja akamjibu hapa akasema bora hata aweka rekodi ili tuipate, kwangu naona ni sawa. Kuna wale wengine mwenye t-shirt ya blue na mwanae dogo aliwaomba msaada live, wanatazama tu na kuondoka kabisa, umeelewa vizuri. Huyu anasema kaka zangu vibonge kuleni, ongezeni na mayonnaise ya kutosha, hampo salama kaka. Kapambana lakini kura hazikutosha, acheni na Profesa Janabi kwa hali ya sasa, mwili mkubwa atakuokoa. Sijaelewa maanisha nini. Huyu anasema sasa Lissu anasema waandamane. Okay. Huyu anasema hawa ng'ombe wanaogopa watu watatu, mtu anachukuliwa. Sasa wakija wote na hayo magari yao, kuna mtu atasimama? Hii nchi tulishalogwa kitambo, na mambio yao ya mwenge, hakuna kitu tutafanya. Okay, huyu anasema na watazamaji tumebakia kupiga picha na kuposti huku X au kumtuma Ntobi ya posti. Ni lini wananchi watazamaji tutakapoanza kuchukua hatua za kuzuia huu udhalimu? Yeye ameita hivyo na kuweka swali. Anasema mmekaa kurekodi badala ya kukusanyana hapo, mkaoji na kuuliza. Huyu anasema jinga sana hili jamaa, limekazana kurekodi tu, mnakereka hata kumalizia video. Huyu anasema dereva alikuwa na mashine gani? Nchi haipo salama kabisa hii, wanatuteka na kutua kama kuku zao. Yeye amezungumza hivyo. Anasema bado tu hawajatoa tamko kina Misime. Huyu anasema bado kuna Watanzania wajinga sana, unaona mtu anatekwa na bado una rekodi hata kusema ngoja tufuatilie gari tuone mwisho wake. Huyu anasema Watanzania ni kama manyumbu vile, yani mtu anatekwa live, wao wapo wanatoa macho tu. Huyu anasema acha tutekwe tu, tunastahili kwa staili hiyo, au vipi bwana? Huyu anasema wanaume wanashindwa kumsaidia kwa kweli, Tanzania kumekuwa hovyo sana. Huyu anasema da, Wanasema wananchi bado wanashangaa haya matukio badala ya kuchukua hatua. Kwa hiyo ndio hivyo, clip ni hiyo, ngoja nikuwekea hapa hii clip usikie jamaa alivyokuwa anachukuliwa hapa na huyu jamaa alivyokuwa anarekodi. Mtazamo wako ni nini? Lakini Mtobi ndo ameandika hivyo. Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Anapiga tukio huko.
Lakini si watu wange waje na nani, waje na kitambulisho.
Serious mwanangu.
Watu wanamchukua jamaa, anapiga msaada na watu hawataki.
Eh.
Mtu anachukua jiwe, anatumia jiwe. Jiwe lile jiwe mwanangu. Mama.
Eh.
Bastola?
Eh.
Ni bastola?
Oya, serious mwanangu. Tutakiwa tumsaidie yule jamaa.
Oh, usiingie mwanangu, ni matatizo. Wewe Tolwe.
Tolu.
Wewe toka hapo.
Sogea basi. Sema washikaji nao tutapiga tukio huko.
Ah, lakini sio ukamataji sio namna hiyo.
Alafu unaona yule jamaa ampiga milasta, yule polisi gani anapiga milasta vile?
Ukamataji sio namna hiyo. Mwana anapambana. Mwana anapambana kinoma. Mwanangu, gari unakula ni muhimu sana. Sasa mwana amesimama anazuia hapo. Ah, wameweza. Kamata gani sasa hapo mwanangu?